Serikali ikaona hapana, hamwezi manispaa ya Moshi mkakopa fedha alafu mkaanza kurudisha kwa riba kubwa, na inawezekana kuisuffocate manispaa ya Moshi. Serikali ikaona ni vyema itatoa fedha zake yenyewe bila mkopo wa aina yoyote. Serikali imetekeleza na inatekeleza miradi kama hii maeneo mbalimbali. Kwa hiyo badala ya kutaka kupata mkopo, serikali kuu iliamua kutoa fedha kwa ajili ya maslahi ya wananchi wa Moshi, lakini na Watanzania. Niwashukuru sana. Nilikuja siku za kwanza hapa kukagua mradi huu, lakini leo hii nimekuja kukagua mradi huu kuangalia maeneo ya ujenzi wa stendi hii. Viongozi wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro, nimeridhika sana na kasi ya ujenzi inavyoendelea. Nafahamu ujenzi wetu umekumbana na changamoto. Changamoto mara baada ya ujenzi wa stendi hii kubwa, ikaonekana sasa kuna maji yameanza kutoka katika chini ya jengo, ambao maji haya katika jicho la haraka inaonekana inahatarisha mustakabali wa mradi wetu. Niwashukuru ninyi hapa viongozi mlipoamua kuwashirikisha wataalamu wengine kutoka taasisi mbalimbali, wataalamu wa Bonde Pangani, wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wengine, kupima kwanza jengo letu jinsi gani uimara wake. Nimefarijika leo kusikia wataalamu wote waliokuja kufanya utafiti hapa, imeonekana kweli maji yapo, kweli kuna mkondo wa maji unapita, lakini nimefarijika kusikia kwamba imeonekana jengo letu liko salama. Tunamshukuru sana. Lakini kuna mambo yanatakiwa kufanyika, na mmeniambia kwamba kuna visima viwili vikubwa vinabidi vijengwe, na nimesikia sana, nimeshangaa kusikia recharging capacity, uwezo wa kutoa maji visima hivyo vitakuwa wastani wa lita 200,000 kwa saa. Hivyo ni visima vichache sana ndani ya Tanzania vina uwezo wa kufanya hivyo. Ina maana maji hayo sasa yakishachimbwa yaingizwe katika mfumo wa matumizi ya maji ya kawaida, na nimeambiwa maji haya yalipofanyiwa testing imeonekana ni maji safi na salama. Sasa mimi nashangaa kwa nini hapa Moshi maji hatukuyaona muda wote, mnajenga stendi maji ndio yanaanza kujitokeza. Mjitafakari wenyewe sasa, haya maji kwa nini? Ingekuwa kwetu kule Uzaramoni, unamwita Mnyamwezi mmoja tu ananyonya maji yote yanaisha. Lakini sijajua hapa ninyi kwa utaratibu wenu wa kichanga changa mnafanyaje. Lakini kubwa zaidi ni waombe wataalamu sasa, nendeni mkafanye yale tafiti na maelekezo mengine ya uchimbaji wa visima moja. Lakini nimesema pale chini, ikiwezekana fanyeni utafiti zaidi, tengenezeni mifereji ambayo inakuwa na network chini, mifereji ya zege ya kuhakikisha maji yanapoingia katika jengo yanaingia katika mifereji yanatoka. Inawezekana, fanyeni utafiti huo kama litawezekana jambo hili. Stendi hii itakuwa ni miongoni mwa stendi bora zaidi Tanzania tulizokuwa nazo. Tumekamilisha stendi ya Msamvu Morogoro, lakini juzi juzi tumezindua stendi mpya ya kisasa ya Dodoma, stendi ambayo ukiingia utadhani uko airport. Stendi nzuri, na stendi ya Moshi ni miongoni mwa stendi itakuwa ni stendi nzuri. Wakandarasi mnaojenga mradi huu, hakikisheni, endelezeni swala zima la ubora, na mimi naamini kama jengo hili lingejengwa kwa kuchakachuliwa kule chini, inawezekana leo hii tusingekuwa katika hali hii. Endelezeni na ubora huo. Lakini mkandarasi mshauri ambao kazi yako wewe uko kwa niaba yetu sisi client, endelea kusimamia ujenzi wa stendi hii, matirio yote yawe yana ubora, tusiweke vyuma chakavu. Tukiweka vyuma chakavu especially katika upande wa nondo, Stendi hii haitodumu. Nimefarijika sana kuona mpaka sasa tuko vizuri. Endeleeni kusimamia stendi hii. Niwashukuru wote viongozi wa mkoa, wa chama na serikali, lakini viongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya na timu yako, lakini viongozi wa manispaa yetu ya Moshi. Endeleeni, mradi huu simamieni. Mradi huu utakuwa ni fahari kubwa sana kwa wanamoshi. Itakuwa ni sehemu kama ya kitalii. Mtu akija hapa akichoka, anatembelea maduka, anatembelea stendi, anapokea wageni, itakuwa ni faraja kubwa. Kwa hiyo naomba niseme hapa, mimi nimeridhika kwa kazi niliyoiona. Basi yale yanayopaswa kufanyika tuendelee kuyafanyia hivyo. Mwisho wa siku ni kwamba tupate stendi bora ambayo itatusaidia sana. Lakini kilichonifarijika zaidi, kipindi kile nilichokuja nilipata taarifa ya wizi wa vifaa. Leo hii sasa swala la wizi wa vifaa nimesikia halipo. Hii ni jambo jema, linaonyesha wazi kwamba wanamoshi wamekusudia kupata stendi bora. Mungu awabariki sana, asante sana.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.